بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه وبعد. Tulianza jana kuisoma haki ya saba miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi wao, nayo ni haki kwa watoto wana haki ya kulelewa juu ya tabia njema na kuwatahadharisha wao kutokana na tabia chafu, na hilo pia ni miongoni mwa ilmu yenye manufaa. Tulianza kusoma jana haki hii mpaka tukafikia kuisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi ninyi mlioamini, enyi ambao mmeamini, zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Lakini pia tuliona suala la malezi ni jukumu zito sana kwa wazazi, kwa sababu ni jambo ambalo linataka juhudi ya hali ya juu. Yani mzazi atoe juhudi, aazimie hali ya kuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika hilo, kwa sababu si suala la ujanja. Wewe waweza kuwa mjanja kupita wajanja, lakini kwenye suala la malezi si ajabu ukafeli. Kwa hivyo ni suala la hitaji kufanya juhudi hali ya kuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Bali kama vile ambavyo watu wanasema kuwa wewe waweza kulinyoosha tawi la mti, lile tawi la mti lile unaweza ukalinyoosha, ilikuwa inaelekea pembeni, unaweza ukalisimamisha likasimama sawa kwa kulifunga kamba au mfano wake, ukalinyoosha alafu likabakia hapo. Lakini ni ngumu sana kutaka kuinyoosha mbao, kuilainisha mbao. Yani wewe ile mbao iliyokauka ile kavu kabisa unataka uilainishe alafu ilainike, ni jambo ngumu sana. Bali inaonekana suala la malezi hasa katika tabia njema, watu wengi wanaleleka katika ile tabia ambayo watu wa karibu yao, wale jamaa zao, ndio tabia wako nayo katika suala la malezi. Kwa sababu suala la malezi watu wanakopi, yani hawa watoto hawa wanaiga. Kwa hivyo ile jamii iliyowazunguka hawa watoto, si ajabu wakakopi na kuiga zile tabia walizonazo. Ndio maana ukikuta mahala imejaa walevi wa gongo, basi si ajabu mtaa huo ukawa walevi wa gongo ni wengi sana, kwa sababu watoto wamekulia hivyo, wakaona watu wanakunywa gongo, wanalewa, na wao wanaingia hivyo. Ukikuta mtaa watu wala mirungi kweli kweli, basi tegemea kizazi au watoto watakaozalikana hapo, si ajabu wakawa na wenyewe pia ni watu wa mirungi. Kwa hivyo wanakopi hawa watoto vile ambavyo wanaona jamii yao inakwenda. Kwa hivyo kuna haja kwa hakika kuwapa malezi yale ya tabia njema. Sasa leo taanzia kuisoma kauli yake al-Imam al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala aliposema mwandishi wa kitabu al-Doktor Al-Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahim Al-Bukhari حفظه الله تعالى قال الحافظ الشوكاني رحمه الله في فتح القدير. أنا سيما كسيما الحافظ الشوكاني الله سبحانه وتعالى أمرهم katika Fathul Qadir, kitabu chake hichi cha al-Imam huyu shekhe huyo lakabu yake mulaqabu bi Badruddin, ana lakabu hiyo Badruddin.
Al-Imam Ash-Shawkani Muhammad bin Ali bin Muhammad Ash-Shawkani, Imamu al-Yamani. Hiki ni kitabu chake kimoja miongoni mwa vitabu vyake, na hii ni kitabu ya tafsiri. Sasa imamu huyu anasema inda hadhihi al-aya, wakati akitafsiri aya hii tuliyoitanguliza hapo juu, yani ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala wakati akitafsiri aya hii akasema, waqad akhraja Abd ar-Razzaq wal-Firyabi wa Sa'id bin Mansur wa Abd bin Humayd wa Ibn Jarir wa Ibn al-Mundhir wal-Hakim وصححه عن علي بن أبي طالب في قوله. Akataja athar kutoka kwa Ali bin Abi Talib katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qu anfusakum wa ahlikum nara. Katika athar ya Ali bin Abi Talib qal, anasema allimu anfusakum wa ahlikum alkhaira wa adibuhum, zifundisheni nafsi zenu na watu wenu khairi na waadabisheni, yani watieni ile adab iliyo njema, waadabisheni, wafundisheni na muwaadabishe. وقال ابن عمر رضي الله عنهما، na Ibn Umar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, ya hadha ahsin adab ibnik fa innaka mas'ulun anhu wa huwa mas'ulun an birrik. Ibn Umar anasema, ewe wewe fanya uzuri wa adabu ya mwanao, yani mfundishe adabu mwanao. Fa innaka mas'ulun anhu, kwani hakika wewe utaulizwa kuhusiana na mwanao, umemfunza vipi, umemwelekeza vipi, wewe utaulizwa kuhusiana na yeye. Wa huwa mas'ulun an birrik, na yeye ni mwenye kuulizwa kutokana na suala kwa kufanyia wema wewe. Yani wewe utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi umemlea na kumkuza na kumfunza mwanao katika lipi. Lakini pia mwanao ataulizwa kuhusiana na wema kwako wewe, yani amekufanyiaje wema mzazi, kwa sababu ni wajibu wao watoto kuwafanyia wema wazazi wao, wataulizwa. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na asema al-Imam al-Hasan al-Basri Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, tafsiran li ayati at-tahrim as-sabiqa, hali yakuwa ana tafsiri katika tafsiri aya iliyoko katika sura at-Tahrim hii iliyotangulia, yani ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Akasema al-Imam al-Hasan al-Basri, adibuhum wa'allimuhum, wafundisheni adabu hao watoto basi, na bali wafundisheni wao mambo yenye kuwafaa. Watieni adabu watoto, kwa maana wafundisheni adabu, malezi yale mema, malezi mazuri, na muwafundishe wao kheri. Sheikh akasema wa inna mimma la shakka fi, na hakika miongoni mwa mambo ambayo hayana shaka ndani yake, annaka in gharasta khairan wajadta khaira, wewe ukiipanda kheri, ukiipandikiza kheri, basi utapata kheri. Katika mambo ambayo hayana shaka kabisa, wewe ukipandikiza kwa mwanao kheri, basi tegemea kuipata kheri. Wa in gharasta sharra wajadta sharra, na ikiwa umeipandikiza shari kwa mwanao, basi tegemea vile vile utaipata shari kwa mwanao. Wala budda, na hapana budi mambo haya kuwa hivi, yani kile ambacho mzazi amekipanda kwa mwanaye atakipata hicho. Akipanda kheri biidhnillah atapata kheri, na akipandikiza shari, kwa maana mwanaye ajamlea katika adabu na tabia njema, basi ategemea atavuna hilo pia. Qala fasuu tarbiyati lahu atharun mudammira, malezi mabovu yana athari yenye kuangamiza. Malezi mabovu Yana athar yenye kuangamiza. Kama dhakarna qabla dhalik, kama tulivyotaja habari hii, tumetaja hapo nyuma kabla ya hapo, tumetaja kwamba hakika malezi mabovu yanaangamiza. Ala al-abnai wa ala alwalidain, malezi mabovu yanaangamiza kwa watoto na kwa wazazi wawili. Na ni kweli, wewe ukimlea mwanao hivi hivi tu vile unavyotaka wewe pasi na mafunzo, wewe fahamu kwamba ni hatari sana. Ataangamia mwanao na wewe atakuangamiza malezi yake. Kwa sababu sisi leo tutashuhudia kuna watu humo wanawaua wazazi wao. Mzazi hasa kamzaa baba yake au mama yake, mtoto anamuua. Ukifuatilia nini? Anaua mzazi, anataka pesa au anataka mali, anataka kurithi. Kwa hivyo mzazi ana mali, afu mtoto anaona mzee ananibania bania, anamuondoa, anamtanguliza, wenyewe wanaita. Alafu lengo apate mali yeye. Nyewe mnadhani amefanya hivi kwa lipi? Alikosa malezi huyu. Na ndiyo maana hajafahamu hata thamani ya baba, hajafahamu hata thamani ya mama, hajafahamu kwa ile malezi mabovu aliyolelewa mtoto huyu, kwa maana hakuwa na malezi mema. Sasa Uislamu unamzuia huyu, kama aliua mzazi kwa ajili ya kurithi au kuchukua mali, ikigundulika kweli amemuua mzazi wake huyu, basi amrithi sasa. Uislamu unamzuia kwamba wewe hutorithi. Mwenye kufanya haraka ya jambo kabla ya muda wake kufika, basi huyu anaadhibiwa kwa kukosa hicho kitu. Kwa hivyo ikija kutokea mtoto akamuua baba, nini nataka mali, basi mtoto huyu kisheria harithi, sheria ya Kiislamu tutamtia adabu, kwa sababu wewe umeshindwa kumfundisha adabu, Uislamu utamfundisha adabu. Harithi. Sema kimbilia, anataka kumuua baba, arithi, hapati kitu, hatoka sifuri, kama vile sio mwana. Kwa hivyo tushuhudia katika jamii mambo mengi, wanaangamia watoto, bali wanaangamia wazazi kwa sababu ya malezi mabovu. Huu ni mmoja katika mfano, lakini mifano iko mingi sana katika jamii hii. Ukisikiliza mpaka washtuka. Yaani kwa akili ya kawaida wewe unaona kwamba hili haliwezekani, lakini limewezekana kwa watu. Ukifuatilia nini, ni malezi mabovu ambayo tumeyapandikiza kwa watoto wetu. Kwa hivyo Sheikh anasema haya malezi mabovu yanaangamiza, yanaangamiza mtoto, bali vile vile wanaangamia wazazi wawili. Kadhalika bal wa ala almujtama'i qatiba, bali malezi mabovu yanaangamiza jamii yote kwa ujumla. Na ni kweli hakuna kheri, hakuna kheri katika jamii yenye malezi mabovu, hakuna kheri. Na ndio maana leo wanadamu kwa wanadamu yafika mahala tuwaogopana, au sio? Kwa nini? Yaani mfano sisi tuko msikitini hapa, itikadi yetu moja, dini yetu moja, kheri imeenea, utamuogopa mwenzio wewe? Kweli ya kawaida tu. Lakini leo hivi ukitoka hapo nje, hapo hatuelewani vizuri hapo, huko nje huko kila mmoja ameogopa mwenzio. Wewe ukitembea hivi hapo unaona jamaa kusogea sogea, si ajabu katimua mbio, wewe basi muelewi huyu. Wakimbia nini sasa maadamu mwenzio amkimbia? Kwa sababu watu wamekaa vibaya. Yaani wewe ukijifanya wajiaminisha utanyongwa. Jamaa kutokea hivi ushangaa umekabwa chini. Kwa hivyo bora uchukue tahadhari. Kama ukimwona mtu mwelewelewi, wanasema wenyewe silaha kubwa kukimbia, bwana sikudanganye mtu. Ukiona hapa ishakuwa mbaya, wewe nikuchanganya, itakusaidia. Hajapata hasara mtu namna hiyo. Lakini yote haya ni kwa sababu ya jamii ilivyo. Yaani jamii ilipofikia si mahala pazuri. Malezi yamekuwa mabovu. Sisi wenyewe jamii hatuelewani, mambo yamekuwa mengi katika jamii. Sasa haya anachokisema Sheikh ndivyo hivyo. Haya malezi mabaya mabovu kwa hakika yanaangamiza, hayajamwacha mtu salama. Qala fakama annaka mas'ulun an tarbiyatihi fahuwa mas'ulun an birrik, kama vile ilivyo wewe mzazi ni mwenye kuulizwa kuhusiana na malezi yake mtoto, basi kadhalika mtoto ni mwenye kuulizwa kuhusiana na upande wa kukufanyia wema wewe. Fata'limu al-abna'i walbanat, hivyo basi kuwafundisha watoto wa kiume watoto wa kike hadhihi al-akhlaq al-hasana, Hizi tabia njema min al-iffati, kama vile kujizuia na mambo ya haramu. Watoto wakafundishwa kujua kujizuia kutokana na mambo ya haramu, yani ajue kwamba hii ni haramu, siwezi kuiingia, akawa ameleleka hivyo. Wasidiq, kadhalika mtoto akafundishwa ukweli, akawa ni mkweli yeye. Walbirri wa hifdhi lisan, na akawa mwema, akafundishwa wema, na akafundishwa mtoto kuhifadhi ulimi. Wa hifdhi alwaqt, kadhalika mtoto akafundishwa kuhifadhi wakati, kitu ambacho leo watoto wengi na mzazi aona mwanaye apoteza wakati wala hajali. Yani si ajabu mzazi ametoka amekuja msikitini, kamwacha mwanaye yuko na simu hivi au laptop, mzee kaja msikitini, amerudi amekuta hapo hapo, kaja alasiri anarudi amekuta hapo hapo. Yani hata kumwambia yule, wewe, haya ni matumizi mabovu ya wakati, nenda kila nikienda nikirudi nakuta hapa na hicho hicho kidudu hicho, hakuna. Atamwacha vile, na mwenyewe ndio anaona analea kwa sababu amemtafutia laptop hapo, kama ni simu kubwa, basi mtoto anatembea vile atakavyo. Mzazi akaona amemkirimu mwanaye, kumbe anamwangamiza. Kwa hivyo kadhalika tuwafundishe watoto suala la kuhifadhi wakati, kwa sababu wakati ni kitu mali sana. Watu wengi sisi, hata watu wazima humu, hatujui kuhifadhi wakati, tukautumia wakati wetu katika yale mambo yenye manufaa. Achilia mbali watoto, watoto wahitaji kufundishwa. Kadhalika kuna baadhi ya watu wazima hatumii wakati wake ipasavyo, na hii ni hasara. Wa ishghalin bin nafi' almufid, kadhalika na kuushughulisha ule wakati kwa jambo lenye manufaa, lenye faida. Yujannibu biidhnillah alwuqu'a fi al-akhta'i wal makarih biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtoto akiwa hivi ataepushwa biidhnillah kutokana na kuingia katika mambo ya makosa, katika makosa na katika mambo yenye kuchukiza. Wal aksu bil aks, na kinyume chake. Kwa maana ukimwachia mtoto wako hachungi ulimi, sio mkweli, sio mwema, kadhalika hachungi wakati wala hajishughulishi na ule wakati kuhifadhi, basi kinyume chake, badala ya kupata kheri na mambo yenye manufaa atapata shari. Qala wal iyadhu billah, na kinga na hifadhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akaita maneno hapo yasemayo wayansha unashi'ul fityanu minna, na hukua yule anayekuwa katika vijana miongoni mwetu hukulia alama kana awadahu abu, kwa vile alivyomzoesha baba yake. Yani vijana katika sisi wanakulia kwa vile ambavyo wazazi wamewazoesha. Kwa hiyo wewe vile ulivyomzoesha mwanao atakuwa hivi. Sasa angalia umemzoesha katika lipi? Katika mambo yenye manufaa au mambo yenye laghu? Angalia, ukigundua kwamba mwanangu nimemzoesha mambo ya laghu, basi jua hivyo ndivyo atakavyokuwa. Qala fatarbiyatu alhasana, hivyo basi malezi mazuri, allati takunu ala makarimi alakhlaq, ambayo yawa katika tabia njema, watahdhiru min masawihi, watahdhiru min masawiha, na kutahadharisha kutokana na yale malezi mabaya, amrun adhim, ni jambo kubwa sana. Shekhe anasema khasatan wa anna al-inayata bihadha al-amr qad ja'at biha an-nusus ash-shar'iyya. Sheikh asema hasa hasa hakika jambo la kufanyia umuhimu wa jambo hili la malezi mazuri, kuwalea watoto katika tabia njema, jambo hili limekuja dalili za kisheria likazungumzia jambo hilo. Yani suala la kuwalea watoto katika tabia njema au watu kuleleka katika tabia njema, jambo hili zimekuja dalili kuzungumzia hilo. Qala alayhi salatu wassalam, asema Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa dalili fil hadithi almuttafaq alayhi, katika hadithi muttafaqun alayhi, hadithi ya Abi Huraira hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min mauludi illa wayuladu ala alfitra, Hakuna chochote chenye kuzaliwa, hakuna chochote kinachozaliwa isipokuwa anazaliwa mtu huyo au kinazaliwa katika fitra. Hakuna anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika fitra. Fitra hapa yakusudiwa lile umbile la kukubali haki, yani kila mmoja akizaliwa basi Allah amekadiria hivi kwamba yeye kuzaliwa kuzaliwa tu basi ni mtu huyo wakati wote anaweza kuikubali haki. Qala fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi, basi wazazi wake wawili ndio wanaweza wakamfanya mtoto huyu kuwa Myahudi au kuwa Mnaswara, kwa sababu yeye amezaliwa katika fitra ya kukubali haki na kumkiri Mola wake. Lakini wazazi wawili ndio wanaweza wakambadilisha mtoto huyu kumfanya kuwa Myahudi au kuwa Mnaswara, inategemea dini ya mzazi ni ipi. Au yumajisani, au wanaweza kumfanya kuwa mmajusi. Kama tuntiju albahimatu bahimatan, kama vile ambavyo mnyama anapozaa mnyama jamaa, mnyama akazaa mnyama aliyo tamamu kabisa, mnyama akazaa mtoto aliyetimia viungo vyake, inakuwa hivyo. Yani mnyama wakati anamzaa mtoto wake anakuwa ametimia viungo vyake. Sasa huyu bwana wa wanyama huyu mwenyewe mfugaji huyu ndio anaweza akamfanya yule mnyama akamtia dosari, kama vile ambavyo leo yashuhudiwa mnyama anazaliwa salama kutoka kwa mama yake, amemzaa salama kabisa, lakini mara akatwa sikio. Mambo ya wafugaji hayo sasa. Ametoka kwa mama yake salama, mara nyingine akatwa mkia. Wafugaji wako watu vitu vya ajabu. Alafu kuna watu wengine tu waeleza humu, hamjaona kondoo anakatwa mkia. Kondoo akatwa mkia. Kuna baadhi ya maeneo kondoo anakatwa ule mkia, kipande kikubwa tu. Eti wanaita maneno na shubha, wanasema eti wanafanya hivyo kwa sababu ili kondoo dume apate kupanda kirahisi kwa yule kondoo jike. Sasa mimi niulize swali, hivi Allah aliyeumba huyo kondoo jike na kondoo dume vile alivyowaumba, kweli atakosa kondoo dume kumpanda jike tukimwacha na mkia wake? Ni kweli? Mbona maeneo ambayo wameachwa na mikia au makondoo majike mbona wanazaa? Wanazaaje sasa? Hizi dosari mnazitia nyinyi, kukata masikio, mkata pua, sijui mdomo, mkia na mfano wake. Huyu kondoo au huyu mnyama amezaliwa kwa mama yake akiwa salama kabisa. Ndio hiyo hiyo, kullu mauludi yulad ala alfitra. Sasa wazazi wawili sasa ndio wanaweza kumfanya mtoto kuwa Myahudi, inategemea dini ya mzazi, au Mnaswara au Mmajusi. Mtume alayhi salatu wassalam akatoa mfano kama vile ambavyo mnyama anamzaa mtoto akiwa tamamu kabisa wa viungo, yani viungo jamaa ni yule mnyama aliyetimia viungo, yani hakuna kiungo chenye dosari. Hal tuhisuna fiha min jad'a, je, mwaona kwa huyo mnyama tu akizaliwa mwaona amekatokatwa vile viungo? Jad'a ni vile mnyama amekata sikio, yani vile atrafu zimeondoshwa. Mnyama akizaliwa kutoka kwa mama yake kuna viungo vimekosekana navyo, yani kwa maana mnyama anakuwa tamamu kabisa. Sasa baada ya kuzaliwa kwa mfugaji sasa ndiye anaweza akambadilisha mnyama huyo. Kadhalika na watoto. Mfano huu kautoa Mtume alayhi salatu wasallam, watoto hivyo hivyo. Anazaliwa mtoto akiwa katika fitra, wazazi ndio wanaweza kumbadilisha mtoto. Mzazi wewe una tabia chafu, ukiwa na tabia mbaya, basi mwanao tarajia ataiga kutoka kwako. Na ndio maana Sheikh katika maelezo ya nyuma akasema hivi, wazazi ndio wanachangia kiasi kikubwa kuwaharibu watoto wao. Na haya maneno ni ya kweli, nyewe fuatilieni. Wazazi ndio wanaochangia kuharibika watoto. Kisha Sheikh akasema falkhuluqul hasan amarana Allahu azza wa jalla bihi, jambo la tabia njema Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha kwalo. Wa haqqun 'ala al-aba'i ay yu'allimuhu li-abna'ihim, na ni haki ya wazazi kuwafundisha watoto wao tabia njema. Wa ay yurabbuhum ala dhalik, Al-adab ala tilka al-adab al-azima, na wawaadabishe wao, yani wazazi wawaadabishe watoto juu ya hizo tabia na adabu zilizotukufu kabisa, bora kabisa, wafanye hivyo wazazi. Kisha Sheikh akataja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema qala Allah jalla wa ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni uadilifu na ihsani na kuwapa wale watu wa karibu, kadhalika na anakukatazeni kutokana na mambo machafu na mambo maovu na dhulma albaghi. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwaidhini kwayo ili mpate kukumbuka. Sasa wazazi, ni jukumu letu, maadamu dhima iko katika shingo zetu, kwa sababu wewe kama tulivyosoma mwanzo, wewe utaulizwa kuhusiana na mwanao, vipi ulimfundisha, na mwanao ataulizwa kuhusiana na vipi amekufanyia wema mzazi. Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi yake ya kuulizwa. Kwa hivyo wewe mzazi, wewe ambaye watoto wako umewalea hivyo hivyo, maadamu hujafa bado wapumua, hebu rekebisha mwenendo, rekebisha utaratibu. Lakini ni ngumu kuwarekebisha juu kwa juu, ni ngumu sana, ngumu sana. Haya mambo ilikuwa yaanze mapema, Sheikh, mapema uwalee watoto wako hivi, lakini barobaro ulishakomaa na umemlea hivyo, pinda pinda hivi, haeleweki, limekomaa, alafu leo unataka.